Alexander TV for professional update.
Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK na leo nakuja kupasha habari mojawapo ambayo ni surprise kwenu mashabiki wa Alexander TV. Leo Ami Queen yuko pamoja na mume wake Follow Bugatti Bubu wapo location. Na kama unavyoona kabisa Ami Queen wanakuwa wanamwekea makeup hapo. Yeah, ni location ambayo ameandaliwa wimbo na mume wake. Na tunakwenda kupiga naye mastori mawili matatu ili upate kufahamu mshabiki wa Alexander TV. Yes, here we go. Yeah, the size.
Salama.
Naendeleaje?
Poa.
Mishe vipi?
Namshukuru Mungu.
Naona ndo vile mambo yanaanza kuwa sawa.
Kawaida tu.
Au sio? Makeup. Yeah, pia kuna kitu gani ambacho mnaandalia mashabiki hapa?
Mungu wangu mimi sijui za mwenye wameniambia tu nije huku, maana sijui kuna nini.
Okay. Yeah, tunajua kuwa Follow Bugatti anakuwa na we location, inakuwa kwamba kuna kitu ambacho anaandaa special kwako.
Yeah, inawezekana. Maana mimi sijui, maana surprise, mimi sijui zangu.
Okay. Amekusurprise. Red Valentine Day imeenda hivi kama hivi. Au sio? Vipi familia inasemaje lakini?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Vipi mwanetu naye hapo tumboni anasemaje?
Ajambo.
Ajambo. Hivi ungependelea mtoto wako awe mtoto gani? Wa kiume wa kike?
Wote tu Mwenyezi Mungu akinipa yani. Wa kike poa, kiume poa tu.
Wote wale. Akiwa mwanaume unategemea awe kwa kama nani?
Kama baba yake.
Kama baba. Wa kike je?
Wa kike nataka awe tofauti, yani hata sinigi mimi. Yani awe mwenyewe mwenyewe tu.
Ya, tunatambua kuwa Ami Queen mara nyingi sana alikuwa amepotea kwenye mtandao wa kijamii, lakini right now tuko na wewe hapa kwenye exclusive interview na kuna kitu ambacho mnaandalia mashabiki. Hiyo ilikuwa inatokana na nini Ami Queen kuwa kimya?
Hamna, unajua kwenye maisha sio kila kitu lazima kiwe kwenye mtandao.
Okay.
Kuna mambo mengine lazima yawe private.
Okay. Lakini sasa hivi wafuasi wa Follow Bugatti na Ami Queen watakuona sasa.
Nyie ndio mmetaka wanione, ila mimi sijataka.
Lakini si maandalizi ya wimbo ambao mnaandaa hapa si ndio watakuona pia?
Yani nyie na follow mnajuana, kwa mmeshapangana.
Au si? Unajua tukiangalia kwenye mtandao wa kijamii pale TikTok umekwenda ku drop nyingine account ile ya zamani ya Ami Queen ilifanyeje?
Mko ile muulize mume wangu ndo atakwambia. Maana ndo kazi zake hizo.
Ndio kazi zake. Au si? Na hii surprise ambayo mume wako amekuonesha leo, kwako wewe una kitu gani cha kumwambia?
Nashukuru na nafurahi sana, nimeipenda, haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea kabla. Au sio? Na ni kitu gani ambacho pengine ungetamani kuambia mashabiki zako ambao walikuwa muda mwingi hawakuoni?
Mimi najua alikuwa ananiona tu, labda alikuwa ni hawajanisikia naongea.
Okay.
Maana sijui nitasema aje hapa. Yaani sijui hata niongee, maana sio kuwa ananiona sababu TikTok wote wapo TikTok waga wananiona, wanaona mambo yangu.
Okay.
Ila nilikuwa sijaongea tu. Sema nilikuwa nimewamisi tu sana.
Okay. Naona mwaka mpya na mambo mapya, naona mume wako amekuja kitofauti zaidi. Kwako wewe umepata picha gani?
Kawaida yake waga tofauti sana tu.
Na moja ya kazi zake ambazo zitakwenda kushtua watu ni hii hapa ambayo anakuweka wewe kama video vixen, na fununu ambazo tunazipata kuwa amekuimbia wewe nyimbo, akimaanisha wewe na mtoto wako.
Mimi sijui, wala mimi sijasikia.
Okay. Basi tungetamani labda kumuona yeye mwenyewe atupe maelezo zaidi, au sio?
Inawezekana muulizeni kwanza.
Okay. Hivi Valentine Day hii hapa amekunongoneza kitu gani ambacho mtatoka pamoja?
Mimi hajaniambia kitu, maana hata hadi nje huko amenipigia tu simu, njoo sehemu fulani boda kuja kuchukua, nikakuja. Maana hata sielewi, na unaona tu watu hivyo.
Yaani unaona mauzauza tu hauelewi tu. Kwa mume wako ni msiri sana.
Tena sana hujui tu.
Kwa natamani kila kitu kwa kusurprise. Okay.
Ndio ashazoea, ndio kawaida yake.
Hivi ni mabadiliko gani ambayo unayoona Ami Queen wa zamani wa sasa hivi? Mambo yamekuwaje sasa hivi?
Nimebadilika kwa sababu Yaani nishabadilika kwa sababu yani na mambo hivi hivi suni tu.
Okay.
Kama tulikuwa tunaishi wawili, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaishi watatu. Sasa lazima nibadilike.
Okay. Kitu neno moja kwa familia yako ambao inakujia sasa hivi, kama umesema kwamba mlikuwa wawili, kesho mnakuwa watatu.
Mwenyezi Mungu akinijalia ndio nitaongea, hivi siwezi nikaongea. Nasubiri kama Mwenyezi Mungu anijalie afu ndio niongee.
Au sio? Basi sawa, neno moja kwa mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wao wanaokufuatilia sasa hivi.
Nawapenda tu, nakuwa nimewamisi sana.
Au sio? Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK, Undisputed CWC on microphone. Yeah, tulipiga mastori na Ami Queen, anakuambia kila kitu mume wake amemsurprise. Kwa ana neno la kuongea na ajui ataanzia wapi na ishie wapi. Red Valentine hii hapa, mume wake amsurprise na wanashuti. Kwa hiyo majibu yote tutapata kwa mume wake. Tujielekeze kufanya exclusive interview na Follow Bugatti. Yes. Bana, tunafika kwa Follow Bugatti kama alivyotuambia Ami Queen kuwa kila kitu mume wake amemsurprise na kila kitu mume wake ndo anajua. Kwa nini hiki kitu kimekuwaje na imekuwaje. Inakuwaje mzee?
Sana kiongozi.
Naona umevalia Red Valentine.
Ndio bro.
Inamaanisha nini?
Ah, si unajua leo ni siku gani bro?
Okay.
Kwa hiyo nimeamua nivae hivi kwa sababu kuna kitu fulani naandaa na mke wangu.
Okay.
Ya ndio nimekuja kufanya naye sasa hivi hicho kitu.
Hivi ni kitu gani ambacho mnaandaa na mke wako?
Ya si unajua bro, mke wangu niliwaficha muda, yupo mimba.
Okay.
Nadhani soon tu hapa naweza kujifungua.
Kwa hiyo mke wako ni mjamzito?
Yaani mjamzito, nilikuwa nataka kwanza nimwandalie zawadi kama ya nyimbo kwa ajili ya kumwandalia mtoto wetu pia naye pia.
Okay. Au sio?
Kwa hiyo ndio leo tuko hapa tunashuti. Tukimaliza video nadhani kama sio kesho, kesho kutwa itapanda.
Au sio?
Yeah.
Nyimbo hiyo inamaanisha nini?
Tuseme ni kama baby shower.
Baby shower.
Lakini mengi sana nimemlenga mke wangu, sifa zote nimempa mke wangu. Yeah.
Tumefanikiwa kupiga mastori na mke wako, anasema kuwa umemsurprise. Yaani ni kitu ambacho yeye haelewi. Yaani anakuja tu location hajui nini ambacho kinaendelea hapa.
Kwa nadhani yeye mwenyewe wimbo hajausikia. Hey, hajasikia wimbo kabisa mpaka hapo.
Okay.
Yeah.
Hajasikia. Na kwa nini hukumtaarifu?
Hajasikia wimbo. Hapana bro, vitu vingine nakuwa surprise.
Okay.
Kitu ambacho anafaa shangae. Kwa sababu nimemleta hapa nimemwambia tukuja kushika picha.
Okay.
Sasa hivi anashangaa nakuta kamera nyingi.
Okay.
Kwa hiyo kingine kimshangaza sana.
Tungetamani kujua kuwa Follow Bugatti kwa nini hataki kumwambia mke wake chochote?
Hapana bro, mke wangu ni kitu ambacho nataka nimwandalie kama surprise bro. Unajua bro, ni mke wangu amenifanyia kitu ambacho nilikuwa sitarajii sana kufanya. Kwa sababu baada ya kufanya nimesikia raha sana, ndio nikaona cha kingine mimi zawadi yangu nitamwekea kama surprise. Kwa nimeandalia surprise ya kazi ya wimbo au sikia shoot mpaka hapo bro.
Okay. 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 Pia kitu kingine ambacho tungetamani kujua, je, Follow Bugatti akishamaliza kushuti mtoko wake utakuwa hapa wapi wa Red Valentine?
Okay, mimi nitakuwa Bunagana kule kwa sababu nimealikwa kama msanii, siendi na mtu yeyote.
Okay. Okay.
Ya, mke wangu sina nalinda bro, nalinda.
Okay. Au sio?
Ni muda sana nilisubiria hicho kitu bro.
Au sio?
Yeah.
Au tunataka kufahamu kuwa utakwenda na Kabadi.
No.
Mrs. Kabadi Ali.
No, yategemeana lakini sina imani.
Okay.
Yeah.
Una imani?
Yeah, sina imani kwa usiku nani kabadi ni wa kike bro.
Okay.
Sidhani kama anaweza katoka usiku.
Yeah, yeye ni msanii na leo ni siku ya wapendanao, kwa hiyo ataacha na aga nyumbani.
Fresh. Mimi najua ni msanii na nisikia ya wapenda nao kweli najua. Lakini sasa sina imani kwa mimi ndo mwenye maamuzi.
Okay.
Tuende wala tusiende.
Okay.
Lakini pale nitaenda kufanya kazi so yeah.
Okay. Je, tungetamani kujua, je, wanawake wako wote ambao uko nao kwenye mahusiano na wanajulikana kwa mtandao wa kijamii, je, wote umewafanyia haki kwenye Red Valentine?
Zaidi sana bro ni mke wangu tu.
Okay.
Wengine wote no, ni mke wangu.
Okay.
Ndio nimemfanyia kila kitu.
Kwa hiyo mchepuko wako Yali?
Yaliso mchepuko wangu bro, mimi sitakaji mwanamke ambaye nipo naye tu mchepuko.
Nani yako sasa? Okay. Mpenzi?
Yeah.
Eh? Mpenzi au la?
Tuite tu mpenzi bro, lakini najua ni msanii wangu mimi.
Au si? Okay.
Yeah.
Ni msanii wako, lakini tuachane na usanii kwenye kazi lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea na ndoto tunavyozungumzia hapa ni mapenzi na mahusiano.
Okay, naelewa.
Okay.
Yeah.
Na leo ni sikukuu ya wapendanao, kwa nini Yali umweke kando?
Yaani bro kuna demu na mke.
Okay.
Cause mke sana ndo kichwa.
Okay. Okay.
Cause naweza ni ule ali kesho kesho tunaweza tukaachana, lakini mama T nikakuwa naye.
Okay. Okay.
Na hata tuachane leo mimi na mama T tuisha kwa sababu cause sasa hivi ana mimba yangu.
Okay.
Yaani hiyo tukidhaa tu kuachana tunaweza tukaachana lakini kuisha ni vigumu.
Okay.
Yeah.
Pia mke wako Mama T amezungumzia kuwa kwa muda mrefu alikuwa yuko kimya, ambaye alikuwa anamzuia kwa kila kitu, na leo amemsurprise ni wewe mume wake. Je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kupasa umzuie mpaka sasa hivi?
Kufuatana na mazingira yake bro, cause sikutaka kwanza watu wajue kama yuko na mimba.
Okay.
Nataka watu wasubiri kwanza. Hapo zamani kwa mfano nikipromote mimba mke wangu imani inaharibika mara nini? Nikaona hapana, itakuwa wanadamu bwana wabaya.
Wabaya.
So kwanza nisubirie kwanza kitu kikuwa kipo Kinakaribia siku mbili tatu wiki, afu watu wampate sasa mtandaoni.
Okay. Kama leo umesurprise.
Kama leo nikamwacha surprise sasa watu wamuone. Nadhani leo watu wakiona kumbe. Unajua watu walisemaga mengi juu ya mke wangu, haiwezi kazaa nini?
Okay.
Ila ndio hivyo sasa, Mungu ni mkubwa.
Okay.
Yeah.
Pia tukiangalia tumezungumza naye Mastori akasema kuwa mtandao wake wa kijamii wa TikTok ya juu kuhusiana na ule ambao ulipoteaga mara ya kwanza na sasa hivi amefungua mpya, lakini wewe ndio unajua kwa sababu wewe ndio unafungua mitandao yake yote ya mitandao ya kijamii. Inakuwaje na kwa nini ile ya mara ya kwanza ya TikTok ya Ami Queen ilipotea na sasa hivi anakuwa na mpya?
Ya, kwa ile moja mimi niliamua sasa nifute.
Okay.
Kata yani kwanza ya campaign kwa nataka iwe spray yani sana special kwa ajili ya mtoto.
Okay.
Lakini kaona yashaanza fanya video zake nikaona tu ipite hivyo.
Okay.
Maana ile ndio ilikuwa yake, afu nikaona tengeneza nyingine special kwa ajili ya mtoto.
Okay.
Nikaona ni kote kama hii nataka ifanye kama ya kwake. Nikaona acha nifute ile azani sana hii.
Okay.
Ni mtu ana nyota bro, sasa hivi amekuwa kwenye kitatu kwa yupo vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Yeah, mke wako huwa anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii, unaona? No, na unakuwaga unapata picha gani ya kuona mke wako anavyokuwa anapata like nyingi na followers nyingi TikTok?
Ni unyama bro, kwanza mimi navimba najikuta kama mimi na mke wangu wote brand, afu wote tuna majina pia. Yeah.
Inakuwaje mke wako anakupiga chini kwenye followers kwenye TikTok?
Bro, uwezekano upo cause kuna ufuatiliaji wangu na wa mke wangu, lakini sidhani kama sasa hivi mke wangu ananipiga followers kwenye TikTok.
Okay.
Na mimi waga sana sijibezi sana TikTok sana no. Lakini mke wangu napenda sana awe na TikTok kubwa kwa sababu yeye inaweza kuwa special kwa ajili ya kupromote vitu vyangu na vitu vingine pia.
Okay.
Mimi nadhani mke wangu akijifungua bro, TikTok yake itapanda sana.
Okay.
Kwa mimi sitakuwa na post mtoto wangu kwenye TikTok yangu, hiyo ni hapana. Ila ya kwake itakuwa ni special kwa ajili ya mtoto.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho tungetamani kujua kwa Bugatti tofauti na kazi ya leo ya Valentine Day ambayo umemsurprise mke wako, ni majabali yapi ambayo utakuja nayo soon?
Bro, baada ya kufanya hichi kitu, nadhani kuna kitu kingine nimekiandaa na watu tu tukae tusubirie tu. Nadhani naandaa vingi bro. Mwenyezi Mungu kwanza akinipa nguvu nitafanya vingi.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho basi kwa mashabiki wa Alexander TV na mashabiki wa Follow Bugatti.
Okay, mimi nasema tu kwanza nawapenda na wafanye kwanza kusubscribe Alexander TV pamoja na follow Bugatti OG.
Okay. Okay. Okay.
Pia wasisahau kama hapa nipo location naandaa kazi kubwa mimi na mke wangu.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed CWC on microphone, behind the camera nikiwa na International Boy, na leo tulipiga mastori na Follow Bugatti ya akiwa na mke wake. Location ni surprise ambayo ameitoa kwa mashabiki zake kwa kumuona mke wake tena. Tunajua kuwa Ami Queen ana muda mrefu akuwa anaonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sisi wa Mbeya mtaani tumekuletea skendo kama hizo hapo. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV, utakuwa umetisha zaidi. Kama kitu tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.